Ilikuwa ni haki ama ilikuwa ni kisheria kwa kesi yake naibu wa rais kutoondolewa Kerugoya na kuondolewa Milimani na kujumlishwa na kupelekwa katika jopo hili la majaji watatu bila ya mawakili wake mlalamishi kuweza kujulishwa?
Ni desturi ya mahakama kuweza kuangalia zile kesi ambazo zinahusiana zinajadili swala moja na ni kesi ambalo zinashughulikia ombi moja kuweza kujumuishwa.
Naam. Aha.
Tumeona kesi toka Kisumu kwa mfano hapo awali zikijumuishwa pamoja na Naivasha kuletwa Nairobi.
Naam. Naam.
Kwa hivyo ni desturi ya mahakama kuangalia kwamba kesi zote zinajumuishwa hivyo, ili kwamba jaji mmoja asisikize kesi akiwa Kisumu, mwingine Naivasha, mwingine Nairobi, na kesi hizo zote zinahusu walalamishi ambalo swala moja, walalamishi wale wale.
Naam. Na swala moja. Aha.
Kwa hivyo kuna busara katika kuweza kujumuisha kesi hizo zote ili kwamba zisikizwe kwa pamoja na jaji mmoja kwa sababu ya masuala ambayo yanagusia.
Naam.
Kwa hivyo swala la mawakili ama baadhi ya washikadau ambao ni wandani wa Bwana Rigathi kuweza kuuliza masuala haya ama masuala haya ibuka, huenda ikachangia tu kuwa ni wasiwasi ambayo imewajaa hadi kooni.
Naam.
Pili, huenda ikawa ni kusudi ya kuweza kutoa imani kwa wafuasi wa Rigathi Gachagua kwa mahakama, iwapo pengine huenda uamuzi uwe usiwe kwamba unamfaa.
Naam. Ukaenda segemnege. Naam. Aha, pengine nije kwako Kathy. Je, unaona ni busara na kuna haki kwa kesi hizi kuweza kujumulishwa kutoka Kerugoya Milimani kuwekwa kwa jopo moja, lakini mawakili wake mlalamishi hawajui lolote kuhusiana na hilo? Pengine walipatwa tu ghafla, hawajajipanga.
Kwangu mimi kama mwanakenya, kwa sababu mimi si mwanasheria, nimeona hapo awali kesi zikiwekwa pamoja ambazo zinahusu jambo moja ambalo linatajwa katika koti mingi na zinaletwa pamoja, ndio pia ikuwe rahisi kuchanganyua, ikuwe rahisi kuleta wale ambao wanahusika, kwa sababu hata ukiangalia wale mawakili wake wote, naona wote ni kama wako hapa Nairobi.
Naam. Naam.
So hata hii kitu ambayo walikuwa wanafanya, wanaenda wanaweka kesi pale, kesi pale pengine, nafikiri sasa pia itakuwa rahisi kwao kesi ikiwa hapa Milimani.
Naam.
Ukumbuke pia naibu wa rais yeye mwenyewe ako hapa Nairobi. Kwa hivyo itakuwa rahisi kwa wao wote kutangamana na kuweza kujihusisha katika hii kesi na kuangalia nini kinachoendelea.
Kwake. Naam. Naam.
Lakini kumbuka, kama nilivyosema, nimesema ni kama pia kumekuwa na cheche ambazo mimi naziita ni cheche za kisiasa.
Naam.
Tangu wakati naibu wa rais alipelekwa katika hii njia ambayo ni ya kuondolewa ofisini kwa njia ambayo sisi wote tunaelewa kwa sasa, kumekuwa na kesi 30 30 ambazo amepeleka kotini moja baada ya nyingine.
Naam.
Swali ambalo mimi nimekuwa nikijiuliza ni kwa nini? Kwa sababu zote zimekuwa zikija na zinagonga mwamba, zingine inakuja na inagonga mwamba, na pia unaona anaendelea tu kuleta zingine na zingine.
Naam.
Kwa hivyo naona mimi ni siasa tu wanajaribu kucheza, lakini ni ile wakati tuseme ni kama kipindi cha lala salama, lakini pia wameamua hawatawacha tu hivyo, wataendelea kung'ang'ana na nafikiri ni haki yao.
Naam. Naam.
Kile ambacho yeye anakifanya na kile ambacho mawakili wake wanakifanya, wako na haki ya kufuata hiyo njia, lakini pia mahakama yetu iko na lazima ifuatilie kitu inaitwa, yani wakati ambao umepeanwa kikatiba kumaliza hii kesi, kwa sababu hatuwezi kuishi sasa, tunasema ni kama wiki 2 wiki 3 ambapo tumekuwa tukiongelelea tu hili swala.
Naam. Naam. Naam.
Kwa hivyo ni vizuri hili swala likuwe likifika tamati, ndio pia nchi ipate mwelekeo na tuweze kuendelea na kufanya mambo zingine.
Tuweze kuendelea. Aha. Aha. Nije kwako Steven. Sasa huyu naibu wa rais aliyeng'atuliwa kupitia bunge, malalamishi yake makuu amekuwa akisema hapati nafasi ya kuweza kusikilizwa. Pale bunge la seneti aliugua ghafla, akaomba muda zaidi.
Hivi akakimbilia mahakamani. Sasa mahakamani pia anahoji kwamba pia hajasikilizwa ama hajahusishwa, wakili wake hawajahusishwa, vitu kesi zimeweza kuwekwa kwa mkoba mmoja na kupelekwa katika jopo hili la majaji watatu. Je, hii sauti ambayo amekuwa akitafuta ya kutaka kusikilizwa kupitia kesi hizi kuwekwa kwa pamoja na jopo kuteuliwa bila mawakili wake kuhusishwa, unahisi kwamba ananyimwa nafasi hiyo ya kusikilizwa ama anacheza vile vile siasa? Maanake ni mwanasiasa anayejipata katika mikono ya sheria hivi sasa.
Unajua shida ile kubwa sana iko Kenya ni kwamba mara nyingi tunajaribu kufanya kazi ya wengine.
Naam.
Mtu yuko na kazi yake, lakini unajaribu kuifanya. Ni kama ukiwa kwa barabara unaendesha gari lako, alafu yule jamaa anakuja pande anakuambia "Hey, enda hivi, enda hivi, enda hivi," badala ya kuelekeza gari yake.
Naam. Naam.
Nasema hivyo kusema hivi kwamba hii mambo ya kutaka kusikizwa mahali kwingine ama mahali tofauti haifai hata kidogo, na koti inafanya kazi yake na desturi yake kuleta hizi kesi pamoja.
Naam. Aha. Nirejee kwako Javi. Sasa wikendi hii ilikuwa na mambo mengi tu, na miongoni wa makuu ni Rigathi Gachagua kuweza kunena na taifa. Alitoa malalamishi kadha wa kadha na akasema kwamba kwa mfano usalama wake upo hatarini, ameondolewa vifaa vya usalama ilhali bado ni naibu wa rais, maanake Kithure Kindiki bado hajaapishwa rasmi. Je, ikiwa kesi hii itafika mahakamani, jambo kama hilo linaweza kutumiwa kama kigezo cha serikali kutoonyesha imani ama nia njema na hatua hii ya kumng'atua Rigathi ofisini, maanake tayari wameanza kufanya kazi kana kwamba ndo wanamsindikisha kikamilifu.
Swala hilo muhimu sana kwa sababu kuna wale ambao wamekuwa wakijiuliza kuwa baada ya mahakama kuweza kutoa ilani ama kukomesha kuapishwa kwa naibu wa rais mteule Profesa Kindiki, je, hali halisi ni ipi kuhusu nafasi ya Rigathi Gachagua?
Naam.
Inafaa ieleweke vyema kwamba mahakama haikumregesha katika nafasi ya awali.
Naam.
Mahakama ilizuia kuapishwa na ikasema kwamba masuala yasalie jinsi yalivyo.
Kwa Kithure.
Kusalia jinsi yalivyo ilikuwa kwamba baada ya kung'atuliwa ama kupigwa kura na seneti ya kumng'atua.
Naam.
Kwa hivyo hiyo ndio hali halisi, na haezi kusudia kwamba atabaki na usalama, kikosi chote cha usalama jinsi alivyokuwa kama naibu wa rais.
Naam.
Kwa hivyo hiyo ni kutakuwa na matarajio makubwa sana ambayo haifai kwamba mwananchi wa kawaida aweze kuwa na kulindwa na kikosi kama hicho. Na pili, aliweza kunukuliwa akisema maneno ambayo yameibua hisia tofauti.
Naam.
Kwanza, kwa mfano, amesema kuwa kulikuwa na nia fiche ya kuweza kumhujumu na kumwangamiza.
Naam.
Na mtu katika ngazi ya juu alivyokuwa wakati huo anastahili kuwa ametoa habari na ripoti mara moja.
Naam.
Pili, inaweza pia kuashiria kuwa wale walinzi wake ndio pengine walikuwa wanamhujumu yeye, ama pia wale kwa sababu alikuwa na watu ambao wanamfanyia kazi yeye.
Naam.
Je, walikuwa wapi wakati huo ambapo alikuwa na wasiwasi kwamba kuna mtu ambaye alikuwa na nia fiche ya kumwangamiza?
Naam.
Ripoti hakutoa. Yeye mwenyewe katika ile kupitia article 238 ya katiba, ibara ya 238, anaketi katika National Security Council.
Naam.
Alitoa taarifa katika kikao hicho, na itakuwaje kwamba ripoti hizi zianze kuibuka baada ya mwaka ama miezi kadha?
Naam. Aha.
Alikuwa anataka hot water.
Aha.
Hot.
Na